Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, tangu asubuhi umepita vituo vingi na umeona jinsi watu wengi waliojitokeza kuja kukulaki. Watu hao umewaona wakimiminika wengi kama siku ya wananchi, si kwa ajili yetu, kiu yao ni kukusikiliza wewe. Kwa hiyo mimi sitatumia maneno mengi ili niwape raha hawa wanachunya ya kukusikiliza wewe. Niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana sana kwa jinsi unavyowajali Watanzania. Katika mwaka mmoja umeongeza bajeti ya TARURA kwa takriban zaidi ya mara tatu. Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Katika mwaka mmoja umeongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya mara 4.5, karibu mara 5. Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Umeongeza fedha kwenye maji, umeongeza fedha kwenye barabara hizi zinazounganisha. Hata majuzi ulitutuma tuende kuongea na wenzetu wa Badea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mbeya inaunganishwa na mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Singida ili kuweza kufungua shughuli za kiuchumi zinazoendelea katika mikoa hii, na jambo hilo linaendelea kama ambavyo mtendaji mkuu wa TANROADS ameelezea hatua ambazo zinaendelea na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta atakuja kulisemea. Sisi kama Wizara ya Fedha tunatambua jinsi ambavyo fedha zikichelewa hata masaa mawili tu huwa unafuatilia kwamba fedha hizi zilitakiwa ziwe zimeshakwenda kwenye shughuli ya maendeleo ya wananchi, kwa nini zimekawia? Na sisi tutaendelea kupeleka fedha kwenye maeneo ya miradi ya maendeleo kama unavyoelekeza. Na hata sasa kwenye hii shughuli ya ujenzi inavyoendelea, takriban wiki iliyopita tumetoa zaidi ya bilioni 95 kwa ajili ya miradi ambayo inaendelea na ujenzi, na zingine tutazitoa ndani ya wiki moja kwa ajili ya kukamilisha miradi ambayo wakandarasi wako site. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais. Angalizo moja tu, Mheshimiwa Rais, ulitutuma mimi pamoja na Mheshimiwa Ino Bashungwa. Kuna tabia inajitokeza katika baadhi ya halmashauri. Mheshimiwa Rais, unatafuta fedha ukiwa unataka tatizo liishe kwa wananchi katika maeneo husika. Unapambana, unapata fedha. Unahimiza zinakwenda kwa wakati. Inatokea katika baadhi ya maeneo, tunazo wilaya ulitutuma tuchambue, tumeshachambua. Fedha hizo zinafika, walioaminiwa kuzitumia fedha hizo hawazitumii. Mwezi wa kwanza unaisha, wa pili unaisha, wa tatu unaisha, wa nne unaisha, wa tano unaisha, mpaka fedha zingine kabla hujaingilia zilikuwa zinarudi wizarani. Kwamba wewe kiu yako ilikuwa ni kuona zahanati imejengwa, unapeleka fedha zinakaa mwaka mzima hazijatumika. Kwamba watu wameaminiwa, unashindwa hata kutumia fedha uliopewa kwamba tumia. Ulituambia tuchambue jambo hili, tunaendelea kulifanyia kazi kukamilisha, Mheshimiwa Rais, na watu hawa wa aina hii watapitiwa na fagio la chuma, kwa sababu Mheshimiwa Rais, hakuwezi kukatokea watu kama mbunge alivyosema hapa wanaokwamisha nia yako njema ya kuhakikisha Watanzania wanaondoka kwenye matatizo ambayo wewe umeshafanyia kazi na fedha zimepatikana. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Fedha pamoja na wizara za kisekta tutaendelea kutekeleza maelekezo yako kwa wakati ili wananchi hawa waweze kunufaika na kazi kubwa ambayo unajitoa usiku na mchana kuhakikisha unatatua kero na matatizo yanayopatikana katika maeneo yao, ili 2025 pasiwe na kura hata moja inayopotea. Lakini kubwa hasa ambalo umelilenga, ambalo wewe umekuwa ukirudia mara kwa mara, ili maisha ya Watanzania yaweze kuwa mazuri na waweze kuondokana na matatizo yanayowakabili. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii.